Kenya ina idadi ya wanawake milioni 16.8 wenye umri wa miaka 15 na zaidi ambao wako katika hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi kulingana na utafiti wa kitaifa kutoka idara ya afya humu nchini. Makadirio ya sasa yakionyesha kuwa kila mwaka wanawake 5,236 hugunduliwa kuwa na saratani ya shingo ya kizazi huku 3,111 kati yao kuaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Washikadau wa afya kaunti ya Taita Taveta sasa wako mbioni kuhamasisha wananchi kuhusu ugonjwa huo hatari. Keith Simiyu anaungana nasi mubashara akiwa hospitali ya rufaa ya Moi jijini Voi. Keith?
Naam, shukran sana Nimrod, na kujia moja kwa moja kutoka hospitali hii ya rufaa ya Moi Voi hapa kaunti ya Taita Taveta, na tumeweza kuona takwimu kutoka tusajili ya saratani ikionyesha kwamba idadi ya wanawake wanaopata maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi imeweza kuongezeka kote nchini, huku tunaona takwimu hizo kati ya wale wanawake milioni 16.8, wengi wao kati ya miaka 15 na zaidi wameonekana kwamba kupata maambukizi haya, na leo ilikuwa tu siku ama mwezi wa kuweza kutoa hamasa kote tu nchini kuhusiana na masuala ya saratani kwa ya shingo ya kizazi katika kaunti na kote nchini imeweza kuadhimishwa, na wakati wowote sasa waziri wa masuala ya afya Susan Nakhumicha atakuwa akiwasili hapa, na moja kwa moja tuweze tuungane tu naye msimamizi mkuu wa hospitali hii ya rufaa ya Moi. Daktari, pengine hamasa hii inamaanisha nini kwa wakazi wa Taita Taveta, na pengine tukiweza kupewa tu takwimu hali iko vipi katika hospitali hii na eneo bunge la Voi pamoja na kaunti yote ya Taita Taveta?
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Shem Jeremiah, mimi ndio daktari mkuu wa hospitali kuu ya Moi. Kwa siku ya leo tuna celebrate World Cancer Awareness Day, especially cervical cancer. Idadi zaidi sasa imekuwa ikiendelea juu sana, na katika kaunti yetu tuko at 18% kwa wale wanaougua cervical cancer katika Taita Taveta County. Yes.
Pengine pia mko na kitengo kipya cha masuala ya saratani, pengine inamaanisha nini kwa wagonjwa ambao ama wale wanafaa kufika hapa kuweza kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu si wengi wanafika kubali kufanyiwa uchunguzi huu?
Kulingana sasa tunafanya kitu tunaitwa screening kwa kansa yoyote, especially ya cervical cancer inaendelea hapa kwetu. Kufanya screening kwetu hapa ni free kwa sasa, kwa sababu tuko na wataalamu wote katika hospitali kuu yetu ya referral ya Moi. Pia kuna majengo pia inaendelea ya saratani hapa katika hospitali kuu, na hiyo pia itaweza tufanye uchunguzi zaidi kuhusu hizi ugonjwa za cancers.
Sawa sawa, pengine nizungumze tu na oncologist nurse ambaye yuko katika kitengo hichi. Tueleze majina yako na tueleze takwimu pengine wale wanaofika katika hospitali hii, takwimu zao ni zipi na changamoto ambayo mnakumbana nao na wagonjwa hao ni ipi?
Asante sana. Mi naitwa Roda Drisila, ni oncology nurse hapa Taita Taveta. Na kwa kweli ile changamoto tunapata wagonjwa wengi katika kituo hiki, na kwa sasa tuko na wagonjwa 315 ambao tunawaona katika kitengo hiki. Na tukizingatia leo ni siku ya tukiangalia leo ni siku ya saratani ya kizazi, tuko na asilimia 19, 18 ya watu ambao wako na cervical cancer, na mortality yake tunasema ni 11%, ambayo ni kitu ambacho kinafaa kuzingatiwa kwa sasa na county government ili tuzingatie kufanya screening kwa wingi. So changamoto nyingi hapa ni kupata watu ambao wanajitokeza kufanyiwa uchunguzi wa saratani, alafu pia wagonjwa wetu wengi wanatoka mbali. So the level of poverty in this county is iko juu sana. That's why unapata wagonjwa wengi hawajitokezi sana kufika katika kituo hiki. Asante.
Naam, unavyosikia Nimrod, hizo zote ni baadhi za hisia za washikadau hawa masuala ya saratani katika kaunti ya Taita Taveta. Na wakati wowote sasa waziri ambaye anasimamia masuala ya afya Susan Nakhumicha akiweza kufika na kuweza kuzuru baadhi ya idara za masuala ya saratani katika kaunti hii, basi itakuwa ni siku ya kuweza kutoa hamasa kwa wote ama kote nchini kuweza kuhakikisha tu kwamba kina mama pamoja na wasichana wa zaidi ya miaka umri wa 15 waweze kufika katika vituo Tofauti kote nchini kuweza kuhakikisha kwamba wanajua hali yao masuala ya saratani, ili mradi tu afya zao ziweze kuboreka. Nikiripotia runinga Citizen, jina langu ni Keith Simiyu, kwako Nimrod.